Sasa watu hawa walio wengi wa Kristo wanamjua shetani kuliko Mungu. Hata wakiwa ndani ya gari wanasafiri, wanaenda. Sikwambii usifanye hivyo, mimi nakufundisha imani yangu, sio lazima uifuate. Najua kuna watu wengine watakuwa imani yangu wataichallenge, lakini bora uichallenge, pengine utajifunza zaidi huko mbele. Utakuta wako watu ambao hata akiwa mahali fulani, labda yuko ndani ya gari naenda, ikisika tu, Yesu wangu. Bahati nzuri leo hukuja wa namna hiyo. Ikitikisika kidogo, Yesu, Yesu wangu. Gari imetikisika tu. Okay. Basi ndugu mmoja, nikawa naendesha gari siku moja, ikaingia kwenye shimo. Nilipoingia kwenye shimo ikaruka. Yesu wangu. Nikamwambia, usimsumbue Yesu bwana, ana kazi nyingi. Ulaya kote, Marekani wote wanamsubiri, alafu aka kashimo kadogo tu. Wapendwa, imani ya kiungu. Imani ya kiungu. Wapendwa, mpaka maandiko yanasema kabla hamjaomba mimi najua mnataka kuomba nini. Kabla hamjaomba. Kabla hamjaomba mimi najua mnataka kuomba. Ndugu zangu, hivi sasa tunatakiwa kuwafundisha watu wajue kila wanapokwenda Yesu yuko karibu yao kuliko ni shetani. Shetani yuko mbali, lakini Yesu yuko karibu yao. Tujaribu kuwafundisha namna hiyo. Ufunuo Yohana sura 21 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Wapendwa, mmesikia jambo hili? Kumbe huruhusiwi kuwa mwoga. Ukiwa mwoga unalinganishwa na mzinzi. Ukiwa mwoga unalinganishwa na mchawi. Ukiwa mwoga unalinganishwa na mwabudu sanamu. Nikamtembelea mama mmoja siku moja, Mkristo, halafu muombaji sana. Nimeenda kumtembelea, nimekaa, tunaongea, tunatiana moyo neno la Mungu. Mara akasikia dirishani pale paka analia miau miau. Aliniacha pale. Katika jina la Yesu, pepo, najua wewe sio paka, wewe ni mtu. Mimi nakuapisha saa 8 mchana. Nakuapisha wewe, najua wewe si. Ndugu zangu, ni muombaji na anafunga kila wiki, anafunga mara mbili kila wiki. Mikesha nayo je? Paka amepiga kelele pale na kuapisha katika jina la Yesu. Mimi najua wewe sio paka, wewe ni mtu. Najua umetumwa. Mimi nikakaa msikiliza. Sikucheka, hivi nijikaze. Wewe. Kumbe huku ndani amepika samaki na paka kwa kupenda samaki, samaki wananukia. Samaki wananukia, alafu unaanza kukemea. Sasa sikiliza. Shetani akishatujua kama ni waoga. Wapendwa, unaposema yule ni mtu wakati sio mtu, pepo linajua kwamba huyu kumbe hamna kitu. Linaweza likakupiga. Linaweza likakupiga. Tena watu mnaopita pita baharini, kando kando ya bahari. Kando kando ya bahari unaweza kukuta vitu vya ajabu ajabu vile pale. Ukikuta vitu vya ajabu ajabu, ukiona mguu wako unaenda hujakiona, ukikanyaga sio ukikanyaga tu pita, Yesu yupo bwana. Kuna shida gani? Lakini nataka nikwambie, utakanyaga kitu kingine baadaye kinakwenda kuongea katika akili yako. Kwani si ulinikanyaga pale? Kwani uliponikanyaga wewe hukujua kama mimi niko pale? Sasa utajibu, oh Bwana atusaidie sana. Wapendwa, tunatakiwa kujua uwepo wa Mungu na kwamba uwepo wa Mungu yani ushinde uwepo wa shetani. Lakini sikiliza, nikumalizie na ushuhuda unaonihusu mimi mwenyewe. Niliwashuhudia juzi wenzenu, nikamwambia mimi mnavyoniona hivi, niliwahi kuugua majini, nilipatwa na majini.
Ni siku nyingi, labda wengine walikuwa hawajazaliwa. Nakumbuka ilikuwa mwaka 77 kwenda 78. Kuna mtu alikuwa hajazaliwa hapa. Basi niko chuoni bwana. Darasani nikawa naongoza darasa bwana. Sina akili nyingi lakini darasa naongoza. Mwalimu akifundisha watu wanaandika notes, mimi siandiki. Kazi yangu ni kutikisa miguu tu hivi. Natikisa miguu tu hivi. Tukitoka pale tukienda nje wananifuata wanafunzi. Ah, Bwana Enock, hebu tusaidie bwana. Mwalimu amefundisha hapa lakini hatukuelewa. Naomba twendeni darasani. Wapendwa, sio hadithi, ni kweli. Nachukua chaki naanza kuwaandikia. Kama ni kifua, swala la kifua, magonjwa ya kifua, nachora mapafu hapo, nachora na moyo, naanza kuwaelezea pale. Hapa ni hivi na wanaambia, ah, mbona sisi tumeelewa zaidi kuliko ni mwalimu alivyotufundisha? Lakini wapendwa, kama sijui ni kweli, kama kuna mtu alifanya hivyo mimi sijui. Lakini nilipata matatizo makubwa na usikia moto unawaka hapa mpaka kooni, mate yanakauka, meno yanang'oka yote. Nikitembea sikanyagi chini, nahisi kama miguu haifiki chini. Nikiwa darasani nasikia sauti inaniambia, mwalimu anafundisha pale, mpige yule mwalimu, mpige, alafu upite dirishani ukimbie. Alafu najikaza, nimpige nikimbie. Sasa hivi nimekuwa mwehu au lakini Basi nikaendelea kuvumilia. Siku nyingine inatokea tena. Siku nyingine nasema, sasa kama hutaki kumpiga yule, nondo zile, kavunje nondo ukimbie upite dirishani. Sasa nikaona, sasa nikivunja nondo sio watasema ndo nimekuwa mwehu. Nikajikaza mpaka kipindi kikaisha. Lakini wapendwa, sikiliza. Nilienda kutibiwa na waganga wa kishenzi. Siku moja nikapigiwa ngoma. Nikapigiwa ngoma bwana. Nimefunikwa nguo hivi. Na kitu kimewekwa hapa kinatoa moshi. Naambiwa panua mdomo. Mdomo ulipanuliwa wote. Navuta ile hewa ile. Wakati navuta ile hewa, sinataka nipone bwana. Mnafanya mchezo. Napanua mdomo. Sasa ngoma zikapigwa siku ya kwanza. Siku ya pili zikapigwa. Nilikuwa na bibi yangu mzaa mama, mtu mzima sana. Akipiga makofi hivi, nyama hizi zinacheza hivi. Anasema nyama zinauma zote mwanangu, napiga makofi ili upone. Tukiambiwa tupige makofi hapa tunafanya mchezo. Lakini mapepo yanatakiwa kupigwa makofi. Sikiliza. Nikapigiwa ngoma zile. Siku kama ya 4 hivi, kama sikukosea. Wakati ngoma inapigwa nimepanua mdomo sana, sema jamani, mimi inabidi nipone sasa. Wale watu wanaambiwa mkitaka yani aje jini aje, mshangilieni sana. Wakakazana wakakaza. Afu nikaanza kuona mimi nafuata ile midundo kucheza. Didi didi. Didi didi. Sasa mimi najaribu kujikaza nijizuie. Sasa hivi mimi sina akili kweli? Sasa naenda kama mdundo ulivyo. Leo nimeamua nitoboe siri. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, ni hatari. Nasikia nguvu kama nguvu nyingine kabisa ile. Sasa sikiliza, wakaanza kuuliza maswali. Ehe, wewe ni jini mahaba. Nikasikia kichwa changu kina. Sisemi, lakini najaribu kukizuia wapi. Lakini hebu tuambie sasa, wewe ni kiti unataka apande ngamia ili awe mganga wahudumie watu. Nikasikia kichwa kinafanya hivi. Fahamu zangu zipo, lakini kama najielewa, lakini kwa nini sijizuii? Wapendwa, nafupisha habari hii. Acha nifupishe habari hii. Lakini ili nimalizie. Ndugu zangu, ni hatari. Ikabidi sasa wakafurahi. Bwana, walifurahi siku hiyo. Baada ya kumaliza wananipongeza, wasema, bwana, tumemaliza nani? Jini limesema wewe unatakiwa uwe kiti ili uwe mganga wa kuhudumia watu. Sasa kinachotakiwa kesho mlete mbuzi ili upande ngamia. Kupanda ngamia maana yake ni kunywa damu ya mbuzi. Kisha kunywa damu ya mbuzi unafanya vitu vyetu, ulete na nguo nyeupe sio na nini na nini, halafu unapanda ngamia, unakuwa ni mganga tayari.
Wapendwa, sijaokoka, fikiria hapo. Nilikuwa ni mtu wa dini. Najua baba yangu ni Mkristo, amenzaliwa katika Ukristo, na mimi sitaki hata kujiendeleza kutaka kuyajua mengi kwa ajili ya Kristo. Wapendwa, ninyi mliozaliwa katika nyumba za Kikristo, hebu msimame na Yesu wenu, sio Yesu wa baba zenu na mama zenu.
Amen.
Acha kabisa. Mimi nilikuwa na Yesu wa baba na mama. Lakini nikaambiwa bwana, sasa kilichonisaidia mimi nasema ni uganga, nilikuwa daktari mdogo mdogo. Hicho naona kilinisaidia. Naona Mungu ndio alitaka. Kwa sababu Biblia inasema sitaacha mjaribio kupita mnavyoweza, na njia ya kuepuka majaribu nitaiandaa. Kumbe waliposema kesho tuje, lakini wakanipa sharti. Hakikisha humezi kidonge chochote kuanzia leo. Hata kama kichwa kikikuuma, hata kama ukipata maumivu, usimeze kidonge wala usiende hospitali, kwa sababu ukimeza kidonge kitakwama hapa, halafu hapa patatoboka. Tumetoka pale, mama ananiambia kwa lugha ya kule kwetu, nyinyi hamuijui. Mwanangu, usimeze kidonge mwanangu. Ukimeza kidonge patatoboka. Sasa nikamwambia sawa. Nimerudi nyumbani. Kufika nyumbani nasikia sina maumivu ya kichwa. Lakini mimi napinga. Haiwezekani. Mimi najua anatomically, najua koo limekaaje na uwazi wake na ujua. Najua na kinachopokea akadude kamekaa hivi ndio kanapokea chakula, kama ni maji kanapokea, kanagawanyisha upande wa hewa na nini. Sasa kule kitakwamia wapi? Tena wala siwezi kusema kwa jina la Yesu, maana sina Yesu hapo. Lakini mimi nasema udaktari ndio unanisaidia kwamba thorax naijua njia ya hewa, najua njia ya chakula ilivyokaa. Basi nilichofanya nilienda nikajifungia chumbani. Mimi nasema hapana, haiwezekani. Mimi nitoboke hapa. Alafu nisipotoboka nipande ngamia. Ngamia sipandi na hapa hapatoboki. Nikachukua vidonge viwili. Alafu maji nikafanya kama nusu ya jagi. Wewe unajua kwa nini? Basi nilitia maji mdomoni, nilitia vidonge mdomoni, alafu nikashusha huku nimefumba macho. Nikafurahi, vimepita, vimepita.
Amen.
Nikaona wale watu ni matapeli, wale watu ni waongo, ngamia sipandi, na mimi leo nasimama na kuhubiri Injili. Sema amina.
Amen.
Mapendo ni ajabu. Nimefanyiwa matibabu ya ajabu. Nikaenda kwa mganga mwingine, akaniambia sasa inabidi tukuchimbie kaburi bwana. Mnataka kumnizika? Sema tunakuzika nusu. Nusu. Baba na mama wakasema tunatakiwa upone. Wakachimba, wakaweka mwana ndani, wakanani, wakamjikausha, wakaninyanyua, wakanipanga pale. Tumeshakubaliana hawafuki mwili wote. Wakatandika majani, wanatupa koleo, mimi na wacheki tu. Mimi nangoja wakirusha usoni niruke. Jamani, ngoja nimalize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, hebu nimalize. Nataka nikupe tofauti kati ya maneno mawili. Nimalize. Tofauti ya neno uoga halafu na hofu. Ni vizuri ukajua tofauti. Kwa sababu waoga na wasioamini ni sawasawa na wachawi na wazinzi na nini. Lakini kumbe ipo hofu ya Mungu. Haleluya. Tunatakiwa kuwa na hofu ya Mungu. Wazungu wanaita fear of God. Kuwa na hofu ya Mungu. Lakini hakuna uoga wa Mungu. Hakuna uoga wa Mungu, lakini kuna hofu ya Mungu. Wapendwa, watu wenye hofu ya Mungu ni watu wanaoepuka dhambi. Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu. Aliposhikwa shati na yule mama, aliona bora amwachie shati lakini aondoke. Alikuwa na hofu ya Mungu. Sema amina.
Amen.
Lakini waoga ni sawa sawa na wasioamini. Wapendwa, uoga kwa Kiingereza ni hesitation, to hesitate. Hesitation. Lakini sio lazima uandike. Lakini hofu ni fear. Fear ni hofu. Wapendwa, maneno haya ukiyapeleka kawaida kawaida utakuta kama yanaingiliana, lakini Biblia imetuchanganulia. Ndio maana imesema mtu wa namna hii sawa sawa na mzinzi na mchawi, Lakini mtu wa namna hii ni mtu anayempenda Mungu. Amina. Tunaenda haraka. Ndugu zangu, tunasoma katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: basi tukijua hofu ya Bwana, ala, tuko pamoja?
Amen.
Tukijua hofu ya Bwana twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu, nami natumaini ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zenu pia. Ni Paulo anasema. Ni Paulo anasema. Anasema kumbe tumedhihirishwa katika hofu ya Mungu. Ana maana kwamba vile alivyowafundisha Wakristo wawe na hofu ya Mungu itawasaidia mwenendo wao utakuwa safi. Kwa sababu Biblia inasema nuru yenu iangaze, watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapendwa, maisha yetu yanaongea zaidi kulikoni maneno yetu. Tunayosema hayaongei sana kama tunayosema hayaongei sana kama maisha yetu. Watu wanatujua. Hata siku ile Mungu anamwambia Kaini, Kaini, ndugu yako Habili yuko wapi? Alimuuliza swali, kwani wewe uliniweka mimi niwe mlinzi wa ndugu yangu? Nataka nikwambie leo hii, wewe ni mlinzi wa jirani yako. Useme amina, unachelewesha.
Amen.
Wewe ni mlinzi wa jirani yako, sema amina.
Amen.
Wewe ni mlinzi wa jirani yako kwa sababu kwa mwenendo wako mzuri watu watapona. Wakikuona watasema amina. Wakikuona watasema ni kweli. Hawakuambii, lakini hata ukishika Biblia unaondoka kwenda kanisani, wakichungulia dirishani, sema ni saa zake za kwenda kanisani, yule yeye ni sawa. Hawakuambii, wewe unajijua. Biblia inasema kwamba ninyi ni barua inayosomwa na kila mtu, ambayo Paulo anasema tumeiandika ndani ya vibao vya mioyo yenu kupitia Roho Mtakatifu. Tusome andiko la mwisho. Naona mambo yanazidi hapa. Leo tusome andiko la mwisho. Oh, haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, namalizia kwa kusema maneno haya kwamba hebu tuwafundishe watu wasiwe na imani ya kuhamasishwa, lakini wawe na imani ya kujengwa. Watu wasitetemekee miujiza. Kwa sababu nakumbuka Yesu siku moja akafika mahali akasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika kwako yangefanyika Tiro na Sidoni, watu wangelitubu, tena wangevaa nguo za kigunia. Ni heri ya Sodoma na Gomora wangestahimili adhabu yake kuliko wewe. Wapendwa, Yesu alikuwa na maana kwamba walimwambia sasa tufanyie miujiza, hebu tufanyie miujiza tuamini kama wewe kweli ni mwana wa Mungu. Ndio akawaambia ole wenu. Wapendwa, mtu mmoja mtumishi wa Mungu ana kanisa hapa, anaona akipuliza watu hawaanguki, anaona akifanya hivi watu hawaanguki, anaona akiwakamata watu kifuani hawadondoki. Lakini kuna kanisa limefunguliwa jirani yake, hey, yule mchungaji akifanya watu wote chini. Akinani yani akishika kitambaa akikitupa hivi watu wanaangukiana. Wamechomoka watu kutoka hapa wanakimbia kule, wanahamia kule, akabaki na watu wachache. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, inabidi sasa nifunge kanisa nilihamishe. Wapendwa, wewe ni mtumishi wa Mungu wewe. Yaani unashtushwa na watu waliokimbia kwa kufuata miujiza. Wakati Yesu siku ile ukiteremka pale chini anasema, enyi kizazi kibaya. Wapendwa, kizazi kibaya ni kizazi kinachopenda miujiza hata kama hamsemi amina.
Amen.
Kizazi kibaya. Ndugu zangu, sasa we mchungaji unataka kuhamisha kanisa, hebu nikuulize, Yesu Kristo siku moja akasema, katika waliozaliwa na mwanamke hakuna mkubwa kama Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Ana maana Yohana ni mkubwa, sio mtu wa polepole. Lakini Yohana mpaka anakufa hakukemea pepo, hakumwombea kiwete akasimama. Hebu tusimame tuombe. Tusimame.
Amen.
Tusimame. Mungu Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni jibu, wewe ni njia, kweli na uzima. Mungu wetu, tazama tumekuwepo mahali hapa, tumejifunza neno lako lenye kichwa cha somo kinachosema Kukua kiroho. Mungu wetu, katika kukua kiroho tumeona mambo mengi. Tumeona jinsi tunavyotakiwa Bwana kuangalia kwamba kuponya, kukinga ni bora kuliko kuponya. Yesu Kristo, tumeona pia jinsi miujiza ya jangwani ilivyokuwa na baraka za Kanaani. Tumeona tena Mungu wa uzima jinsi watu wanavyomuhisi shetani kuliko kumuhisi Mungu. Mungu wetu, neno hili ni mbegu inayopanda ndani ya moyo wa kila mmoja, ikazae matunda sawa sawa na mapenzi yako, ikazae matunda 1, 100 na 150 kama unavyopenda. Tunajua wewe ni Mungu unayesikia, tunajua wewe ni Mungu unayefanya. Umetenda haya na zaidi, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Wote tuseme amina.